Ebane mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ebane subscribe na kucomment. Hii ni Africa Magic. Africa Magic leo iko na Founder TZ katika exclusive mbalimbali ambayo tukwenda kufanya katika mahojiano mbalimbali, kwamba Dogo amekuja na ngoma inaitwa Niepushe. Hatujui ni kumwepusha na kitu gani. Ni maana kwamba Dogo ana vitu vingi sana anavyoviona. Ngoma Nitatokaje ilikuja na ujumbe mkubwa na ilimpa quality nzuri na tasnia ikamkubali ya mziki, na leo hii tumeingia naye moja kwa moja katika kuchunguza Niepushe. Je, inaepusha kitu gani? Founder TZ ana skills kubwa, ana control ya uimbaji na ni mtaalamu wa kuimba. Huu sio kama vile akina Divoice, hata kama aliongea kwamba Divoice ni kaka yake, lakini huyu ni zaidi ya Divoice. Hatujui ilikuwa kuwaje, maana alipitia WCB na amefanya mambo mengi WCB, kazawadiwa, kapewa vitu vingi, ahadi nyingi, lakini hazikuweza kufikia nini tamati na haziweze kufaulu. Tatizo ni nini? Ila kitu kingine ni kwamba Founder TZ huyu unayemuona anaweza kuperform live, ni mtu anayejua, anaujua mziki, live band performance anajua, kitu ambacho kinawashinda wasanii wengi sana. Kwa hiyo huyu ni real, Ni real ambaye anayejua mziki uko ndani ya damu yake. Dogo amekaa kimya, lakini amekuja na kitu Niepushe. Jumamosi mambo yamewaka. Nenda katika chaneli mbalimbali KC1, nenda katika mitandao mbalimbali ya Africa Magic, Founder TZ, utapata vitu vinavyokuja, vitu vizuri vya Dogo, mkali wa wakali kama anavyoitwa. Na kweli Dogo ni mkali, kwani uwezo wake aliokuwa nao ni zaidi ya ubora. Angalia video gisi ilivyoandaliwa, angalia tasnia, angalia kila kitu. Ina maana kwamba Dogo anaimba kwenye zile anga za watu wakubwa. Anatoa nyimbo ambayo inakugusa wewe, inakupa uelewa na inakupa ueledi. Anakufundisha namna gani mtu anaweza kuimba katika nyimbo zile za huzuni. Yeye na Iprence, ngoma ilikuwa ni kali, ilikuwa ni tamu kiasi kwamba sehemu zake zote alizoimba zilichukuliwa kwamba ni sehemu ambazo ni bora zidi ya ubora. Founder TZ bado ana mashabiki, anawagusa na anawafungua kwa tasnia anayojua yeye. Ni mtu anayejua mziki, sio mtu wa kubedha, aidha sio mtu wa kutengenezwa, aidha sio mtu wa kuigwa. Yeye ni mtu ambaye anastahili kupewa mawa yake. Ebane, hii kitu inakuja na inawaelekeza watu wengi, inawagusa watu kwamba Founder TZ ni mnyama. Amazing ni kwamba anajua vitu vingi. Ebane, cheki ngoma hii ilikuwa inaitwa Msukule. Sehemu kama hizi ziliwagusa watu wengi na alikuwa na ujumbe mkubwa sana. Hatujaona ngoma ya Founder TZ ambayo imelala. Ngoma zake zote zimekuwa ni ngoma ambazo zina ujumbe na zimekuwa na maelekezo makubwa. Video iko live. Na maana kwamba Founder TZ kaja na kitu kipya kinachoitwa nini? Niepushe. Hatujui inalenga kitu gani, hatujui ni kuepushwa na kitu gani, lakini usikose kusubscribe na kucomment kwa sababu channel hii ya KC1 ina Dogo ana uwezo, ni mnyama katika kuperform live band, live performance, na hii kitu inawasumbua watu wengi kwa sababu Dogo huyu ni mtu ambaye anaujua mziki, sio yule wa kuigwa au wa kuokotwa okotwa. Hamna. Founder TZ amekuja na mapya ndani ya mwaka 2024. Anakuja kuwatengenezea watu kinachoitwa Niepushe. Jiepushe na vitu vingi. Ina maana kwamba ngoma hii ina ujumbe mkubwa. Huenda maswahibu yalikwenda kumtokea, ya anataka kutuambia. Huenda kuna vijidada ambavyo vimeingia, aidha vikwazo vikwazo kuja kumharibia nini malengo. Aidha uwekezaji ukawa ni mbovu, mapokezi yakawa ni mabaya, mabosi nao ndo hivyo. Lakini tutakwenda kujua mengi ndani ya kitu hii. Ebane, subscribe na